Shalom, God bless you. I'm Prophet Justine. Niko na title nasema tawala nne za ufalme wa giza na sadaka zao. Tawala nne za ufalme wa giza na sadaka zao. Unaposema kitu ufalme wa giza ni kitu kipana sana, na kwenye ufalme wa giza ziko tawala. Kwa siku ya leo nitakutajia tawala nne na nitakutajia na sadaka ambazo huwa wanapokea. Hii ikupe utayari mtu uliokoka kufahamu kwamba ninapambana na aina gani ya utawala na wanapokea kafara gani, ili niweze kushinda, nifanye maombi ya namna gani. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Efeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa kwenye mstari wa 12 ametaja tawala nne, na ndizo tawala zinazoongoza kwenye ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Na kila aina ya utawala huwa inapokea aina fulani ya sadaka kulingana na nguvu yake. Kwa utawala wenye nguvu kubwa unapokea sadaka kubwa, na utawala wenye nguvu kidogo unapokea pia sadaka kidogo. Kuna baadhi ya tawala zikija kufanya vita na maisha yako, ukikemea tu mara moja kwa jina la Yesu zinasambaratika. Lakini kuna baadhi ya tawala zikija kufanya vita kwenye maisha yako mpaka uchukue action, hatua ya kufunga na kuomba. Kwa akazi analyze hapa kwenye kitabu cha Efeso. Nisikilize, hakuna kitu ambacho kimejificha mbele za Mungu asikifahamu. Haya mambo yote ya kuzimu unayosikia leo yapo kwenye Biblia. Sema ni kwamba wamekosekana watu ambao Mungu amewapa maarifa kwa ajili ya kuyafunua yaliyopo kwenye maandiko kupitia Roho Mtakatifu. Sasa anasema tunapambana bali ni juu ya falme. Utawala wa kwanza ni utawala wa wafalme. Ulimwengu wa giza una wafalme, na huu utawala wa wafalme huwa unapokea sadaka ya binadamu, wanatoa kafara ya mtu. Freemason wapo kwenye hii level ya wafalme. Ukienda mahali fulani wanakwambia kafara yetu sisi ni ya binadamu, ujue kabisa kwamba huo utawala ni utawala wa wafalme. Mabilionea wakubwa unaona leo wako duniani wanaongoza katika ulimwengu ni Freemason. Maraisi na viongozi wa nchi nyingi leo ni Freemason. Kwa kile kitengo cha Freemason kipo kwenye level ya wafalme, na ndo huwa wanatoa kafara au sadaka ya mtu. Kwa wanapochinja mtu au wanapoua mtu anapokelewa kwenye ufalme wao. Lakini pia anasema na juu ya mamlaka. Wenye mamlaka ni kitengo cha pili au ni utawala wa pili kwenye ufalme wa giza, ambao sadaka unayopokea ni mnyama ngamia. Kwa ukikuta mahali wanatoa sadaka au kafara ya ngamia, ile ni level ya wenye mamlaka, ni utawala wa wenye mamlaka. Lakini pia anasema juu ya wakuu wa giza hili. Hawa wakuu sadaka wanayopokea ni mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Mizimu yote unayosikia leo ipo kwenye level ya wakuu wa giza. Ile mizimu ya ukoo, wale mababu wa ukoo wale ambao yamkini huwaga wanawatokea ndotoni, anasema mimi ni babu yako, au unafahamu kabisa kwamba babu yetu alikufa tukamzika, lakini leo ananitokea ndotoni, ananipa maelekezo. Sasa wale mababu, ile mizimu ambayo baadhi ya koo na makabila huwa wanaabudu, wanasema kila ikifika tarehe fulani kwenye mwaka tunaenda kwenye mlima fulani kwenda kuabudu miungu yetu. Ile miungu ni mizimu, ipo kwenye levo ya wakuu wa giza. Sadaka wanayopokea ni mbuzi, sadaka wanayopokea ni ng'ombe, sadaka wanayopokea ni kondoo. Lakini utawala wa mwisho wa nne ni majeshi ya pepo wabaya. Hawa wanapokea kafara ya kuku pamoja na njiwa. Ndo kwenye hii level wapo waganga wa kienyeji, japokuwa hawa waganga wa kienyeji wametofautiana level. Kuna waganga level za mizimu na kuna waganga level za majeshi ya pepo wabaya. Hali kadhalika kuna wachawi level za mizimu na kuna wachawi level za pepo wabaya. Kwa nimeanalyze kwako leo tawala nne za kuzimu, tawala kuu za kuzimu ambazo zinatawala kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hizi tawala zinaweza zikawa ziko baharini, hizi tawala zinaweza zikawa zipo kwenye milima, hizi tawala zinaweza zikawa zipo kwenye misitu. Kazi yake ni kufanya vita na maisha ya mwanadamu. Kwa kama kuna mtu anafanya vita na maisha yako, ni wakala wa giza. Kama yupo kwenye levo ya wafalme, ataenda kutoa kafara ya mtu ili afunge maisha yako. Kama yupo kwenye levo ya wenye mamlaka, atatafuta ngamia mahali popote ili afunge maisha yako. Kama yupo kwenye levo ya wakuu wa giza, atatafuta kondoo, atatafuta mbuzi, atatafuta ng'ombe ili aweze kufunga maisha yako.
Na kama yupo kwenye level ya pepo wabaya, basi atatafuta kuku, atatafuta njiwa ili afunge maisha yako. Kwa ni lazima ufahamu kilichokufunga ni aina gani ya utawala, kwa sababu yamkini ukawa unapigwa vita au unapita kwenye vita fulani, ni kwa sababu waliokufunga ni wafalme au waliokufunga ni wenye mamlaka au waliokufunga. Na ndio maana maandiko yakatoa direction nzuri kwamba kabla hujaanza kufanya jambo lolote ni lazima ufanye tathmini. Kwa ni lazima umuulize Mungu, ninapambana na aina gani ya tawala ya kuzimu? And then Mungu akikwambia, utajua kabisa nifanye maombi aina gani ili niweze kuangusha huu ufalme, au kwa aina hii ya utawala nichukue hatua gani ili niweze kushinda. Sasa Mungu awabariki sana katika jina la Yesu, na Mungu awape neema na ushindi dhidi ya tawala hizi nne zinazotawala kwenye ulimwengu wa roho ambazo zimekuwa zikifanya kazi na maisha ya watu. Kuna watu wanaumwa, ila magonjwa yao yamesababishwa na wafalme. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu, amen.